Kwa muda, samaki wengi wamekuwa wakiharibika kutokana na ukosefu wa nishati ya uhakika kwa ajili ya kuhifadhi, lakini sasa suluhisho limepatikana. Uzinduzi wa Credit Moja, mradi wa nishati safi ulioandaliwa kwa pamoja na kuendeshwa kwa uvumbuzi wa huduma na teknolojia ya Digital Twin, unatarajiwa kubadilisha maisha ya jamii vijijini kote barani Afrika. Kulingana na shirika la Coastal and Marine Resource Development, mradi huu unalenga kuanzisha nishati safi ya jua kwa Beach Management Unit katika eneo la Mayungu ili kusaidia wavuvi kuhifadhi samaki kwa kutumia friji zinazoendeshwa na umeme wa jua.
Tumekuwa tukipata changamoto sana, maana siku za hivi punde wakati mapato yanakuwa mengi sana, wavuvi wanaenda hasara kubwa, mapato ya samaki yanauzwa kwa bei duni sana. Unakuta samaki badala ya kuuzwa kwa shilingi 350 kwa kilo, wanauza kama kwa shilingi 150 ama 120, na ni hasara kubwa ambayo ingeweza kuzuiliwa ili wapate faida zaidi kama tu wangepata mahali pa kuweka samaki barafu ili wasiweze kuharibika. Na baadaye pia ukiweka samaki kwa muda mrefu, samaki inaweza ikafikia soko za mbali kama Mombasa na Nairobi.
Mradi huu unalenga kuhakikisha samaki wanabaki safi muda mrefu, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza kipato cha wavuvi katika maeneo ya pwani.
Kupitia kuweka samaki baridi na kuuza hiyo nguvu ya sola. Kwa hivyo tunatarajia kwamba baada ya muda mrefu mapato yatakuwa mengi zaidi kutoka kwa samaki na chakula pia kitapatikana kwa wingi kwa jamii za Mayungu na pwani kwa jumla.
Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi, Waziri wa Kilimo na Uchumi Samawati Bwana Chula Mwagona alisema kuwa zaidi ya watu 1,000 watanufaika na mradi huu.
Katika ile sehemu tunaita ile tunasema ni BMU, Beach Management Unit, ambao wako takriban 1,000 pale, na wote ni wavuvi, wengine ni wachuzi, wengine ni wale ambao wanabeba hizo samaki kwenda kuuza katika sehemu tofauti tofauti. So takriban karibu watu 1,000 wataweza kunufaika kupitia kwa mradi, na hiyo tu itakuwa ni mwanzo. Ukitoka pale kuna sehemu ambayo pia walimeweza ku identify ambayo ni ile kule inaitwa Ngomeni, pia nako itasambaa huko nao kupelekea the same mradi pia.
Alieleza kuwa hatua hiyo itapunguza hasara wavuvi wamekuwa wakipata kutokana na samaki kuharibika kwa kukosa sehemu za hifadhi.
Sehemu ambayo imechaguliwa kule ambayo inakuja kufanya huu mradi ni Mayungu. Mayungu iko katika sehemu ya Malindi ambayo ni sub county ya huko Malindi. Hiyo ni sehemu ambayo kwa upande wa uvuvi ama hata mapato kupitia kwa samaki huwa inapata samaki wengi, lakini wakati mwingine wale samaki wanaharibika kwa sababu ya ukosefu ya kuhifadhiwa vizuri, na ndiposa walipokuja kufanya utafiti Comrade pamoja na wenzi wao wakaonelea ni vyema kwamba ile sehemu iwe itafanyiwa kuwekwa sola.
Kupitia solar panels, wavuvi watapata uwezo wa kuzalisha umeme wa kutosha kuweka samaki kwenye friji, hivyo kuepuka kuuza kwa bei ya hasara kwa sababu ya haraka ya kuziuza kabla ya kuharibika.
Huu ni mradi ambao unakuja kuintroduce ile tunaita ni solar energy katika zile sehemu zetu za BMU ambapo tunafanya ile fish landing site.
Uchumi samawati ni tegemeo kubwa la taifa. Mradi huu utawanufaisha zaidi ya wavuvi 600 na jamii kwa ujumla. Vifaa vya sola vitatumika kuendesha friji na mashini za baridi, hatua ambayo itapunguza kabisa uharibifu wa samaki unaotokana na kukosa umeme wa kudumu. Uzinduzi huu wa nishati ya jua unatarajiwa kubadilisha sekta ya uvuvi na kuleta matumaini mapya kwa maelfu ya familia zinazotegemea samaki kama riziki yao kuu. Mwakilishi wa jamii ya wavuvi Ahmed Omar alionyesha furaha yake kwa mradi huu akisema kuwa utasaidia kuongeza kipato cha wavuvi na kukuza uchumi endelevu kwa jamii yote ya Mayungu.
Wakati kama wavuvi wameenda baharini kuvua, wanaweza kubeba barafu ambao wanaweza kwenda nayo huko baharini kuvua ili kuhakikisha kwamba wale samaki wanawahifadhi wakiwa kule baharini na kuja katika bandari wakiwa katika njia salama salimini.
Awadi Purity, Maj Digital TV, Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa.